8 au ni 9 itakuwa. Matatu ya michezo na haya mengine ndiyo habari nzito nzito, ambapo katika michezo tunaanza na Bingwa na habari kuu ni kwamba Massimo ameshindikana. Yanga yashikwa kigugumizi kumwondoa. Yaunda kurugenzi mpya ya Pluijm na Mkwasa. Katika ukurasa huo huo ni kwamba Sserunkuma azuiwa Simba. Wachezaji wa kimataifa ya Chelsea ndiyo nyumbani. Di Maria atwaa tuzo ya mwana soka bora. Man United Madrid zinapiga mkwanja mrefu wa vingilio uwanjani. Tunakwenda kwenye ukurasa wa pili ambapo ni kwamba Massimo ameshindikana. Kwa kifupi ni kwamba ngoma nzito. Hii ndivyo hali halisi iliyo katika klabu ya Yanga, kwani suala la kumtimua kocha wao Brazil Marcio Massimo limekuwa gumu kuliko ilivyodhaniwa. Naona nini chuma kimepambana na nyundo sasa. Nimekuja na staili mpya Simba, anasema Kesi. Huyu ni beki wa kulia wa Simba Hassan Kesi, Ramadhan Kesi amesema amekuja na staili mpya ya kukaba katika klabu yao mpya ya Simba. Sserunkuma azuiwa Simba ni kwamba klabu ya Express ya Uganda imelalamikia faulu iliyofanywa na Simba katika suala zima la usajili wa mchezaji wao Simon Sserunkuma. Pluijm aibuka Copa Coca-Cola, ni kama tulivyoona katika taarifa yetu ya habari hapo mapema kidogo. Na Dan Sserunkuma awatambia mabeki Yanga. Katika ukurasa wa tatu ni kwamba Emerson anatia huruma Bongo. Huu ni kiungo mkabaji wa timu ya Simba Jonas Mkude ameudhirishia umma kuwa yeye ni bonge la kiungo baada ya kumfunika vibaya kwa pasi za uhakika kiungo wa Yanga Brazil Emerson de Oliveira. Katika ukurasa huo huo ni kwamba mapokezi ya Chanongo Shinyanga kufuru. Kwizera amua kujifua kivyake Dar es Salaam. Azam FC kuiwahi Yanga kwa ndege. Nafikiri hawa waandishi nao wanatumia lugha zao wenyewe tu, ni kama Salim alivyokuwa anasema hapa awali kwamba walishamfuta kazi Massimo, lakini bado Massimo yuko uwanjani. Azam inarudi. Nafikiri tunafahamu kwamba timu ya Azam iko Uganda ambapo tayari wameshacheza mechi kadhaa. Wanarudi kwa ndege kwa kuwa wameona kwamba kusafiri na basi wachezaji wanachoka sana, na imeonekana katika mechi zao mbili za awali walizocheza ni kwamba wachezaji hawakuweza kufanya vizuri kufuatana na ule
Kweli kabisa. Uchovu wa mwili. Lakini ni safari ndefu, ni ndefu sana.
ni safari ndefu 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 kupita kiasi.
Lakini tusisahau kwamba Azam FC bado ina mechi zake za kirafiki itakayocheza siku ya Jumamosi na Jumapili.
Kwa hivyo ndio maana kwamba baada ya hapo wameona pale pa kuwapa adha tena ya kuwarudisha kwa basi, wacha wapande ndege waje wawe wakiwa fresh zaidi. Nafikiri ni uamuzi mzuri.
Na siku ya Jumamosi itacheza na Viper FC na siku ya Jumapili itacheza na KCC FC Uganda, na mechi hizi zitaonyeshwa moja kwa moja na TV yetu.
KCCA na TV yetu.
Yeah.
Ni hiyo tu. Massimo adingia choo cha kike. Hii ni makala iliandikwa na Grace Hoka. Asema ndo nishasema. Ukurasa wa mwisho wa Bingwa ni kwamba kanogewa. Huu ni Falcao ataka kubaki Old Trafford, na Roberto Carlos adai Ronaldo ni zaidi ya Messi. Tunamaliza Bingwa, tunakwenda kwenye gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni Tambwe aibu. Alafu kuna habari nyingine ambapo Okwi haijawahi kutokea, Emerson aathirika Yanga. Na habari nyingine ni habari picha ambapo tunamuona hapo Marcio Massimo na cartoon, yani mtu kama Marcio Massimo asema ningejua ningebaki na jaja nyumbani. Alafu kuna huyu kijana wake anaonekana hapo nyuma asema ubishi umemponza binamu, nilimwambia tusije na kina jaja akang'ang'ania. Alafu na kuna huyu ambaye anaonekana kama mchezaji mmoja wa Yanga asema nimetua na kuruka, hii ni zaidi ya utalii.
Ni Emerson huyo wa mwisho kabisa.
Yani ni Emerson, ni kama Emerson, ni kama Emerson, na kama Coutinho, ni kama Coutinho pia huyu.
Ni katuni yake.
Na hapa Amissi Tambwe akipasha na Yanga jana Alhamis. Tambwe aibu. Habari nyingine, Okwi hajawahi kutokea Emerson. Haijawahi kutokea Emerson aathirika. Kigoma Dodoma za peta robo fainali. Hii ni imepeta kwenye mechi za Copa Coca-Cola. Simba wamtamani Emerson Yanga. Coutinho asipobadilika itakula kwake. Tunakwenda ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu ni bado nusu. Kocha Mourinho adai alikaribia kuipata saini ya Henry. Mourinho, tuna nukuu yake hapa, anasema ni aina ya mchezaji ambaye unamhitaji kwa muda wote, hasa katika ligi kuu England ambako ametamba kuliko sehemu nyingine yoyote. Tunaachana na Mwanaspoti na tunakwenda mitaa ya Msimbazi kule na tunapata gazeti la Msimbazi. Wanasema Simba yaanza mavitu adimu, Piri ahidi mambo makubwa. Okwi yasema Simba hii kaa mbali nayo. Simba SC dimbani tena kesho Taifa. Kiongera safi India. Piri atoboa siri ya kuionea Yanga. Ukurasa wa mwisho ni Falcao atamani kubaki Man United na Aguero ajipoza na mti wa Christmas. Habari katika habari nzito nzito tunakwenda kwenye gazeti la Habari Leo ambapo sakata la escrow, IPTL PAP zapinga bunge mahakamani, zafungua kesi ya kikatiba dhidi ya waziri mkuu na spika, za washtaki pia mwanasheria mkuu, bosi wa TAKUKURU. Alafu kuna habari hapo chini kidogo inasema Tibaijuka sijiuzulu. Wabunge wapigana ndani ya bunge. Ni habari kama tulivyojadili kutoka kule Kenya. Na ukurasa wa pili ni habari mwendelezo tu wa zile tulizoziona katika ukurasa wa kwanza ambapo IPTL PAP zapinga bunge mahakamani na Tibaijuka sijiuzulu, wabunge wapigana. Ruzuku sasa kulipwa moja kwa moja shuleni. Ni naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Kassim Majaliwa amesema serikali inabadilisha mfumo wa kutoa ruzuku kwa shule za sekondari nchini, ambapo kuanzia sasa fedha hizo zitakuwa zikienda moja kwa moja kwenye shule husika badala ya kupitia kwa wakurugenzi wa halmashauri.
Hiyo Mzee Mohamed itakuwa ni habari njema sana, kwa sababu tumekuwa tukiona namna ambavyo pesa hizi zimekuwa zikipungua, kwa sababu kama inatolewa shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi, inayofika katika shule husika unakuta ni shilingi 6,000, 5,000, na hii ni kwa mujibu wa tafiti ambazo zimewahi kufanywa na tumefanya mapitio. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza hizi pesa zinakatikia wapi, kwamba kutoka huko zilikotoka mpaka kufika kwenye halmashauri mpaka kwenda kwenye shule husika zinaenda wapi hizi pesa?
Inakuwa wapi
Kwa hiyo hili swala la hizi pesa kwenda shuleni moja kwa moja zitasaidia sana, maana ile 10,000 ambayo anapewa kila mwanafunzi itaenda kufanya vile ambavyo inatakiwa kufanya.
sana sana itafika.
Na